Shinda kifo na mauti.
Mwokozi,
Mfalme,
Mfalme mkuu, takatifu,
Mfalme, tunakuita Yesu.
Yesu Mwokozi,
Pokea heshima Bwana, pokea mamlaka Jehova Shalom, pokea utukufu na adhama ya Bwana.
Mfalme mkuu, takatifu,
O Mfalme,
Mfalme mkuu, takatifu,
Mfalme, Bwana Mfalme, o Mfalme, ni nani kama wewe Mfalme
Mfalme mkuu, takatifu, Mfalme mkuu, takatifu, nani kama wewe?
takatifu? Sema nani kama wewe? Ni nani kama wewe?
Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu,
Tunakuita Yesu
Yesu Mwokozi,
Mwokozi, Mwokozi menamana na shelele
Mfalme mkuu, takatifu.
takatifu.
Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa neema yako, umetuwezesha sisi watoto wako kuweza kuabudu katika roho na kweli kwa siku hii ya kumbukumbu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, tunasema asante. Uwe kiongozi wetu sasa tunaposikia ujumbe huu, uweze kutuimarisha katika maisha yetu, na wewe ndio tumaini letu. Anza pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba Palishweka utasoma mstari michache hii ambayo iko mbele yetu kutoka Yohana 20 mstari wa kwanza hadi wa 10. Tutapokea ujumbe mfupi kwa ajili ya siku hii ya leo, watu wawahi nyumbani kwa ajili ya kufurahi na familia.
Basi nasoma Yohana Mtakatifu mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi wa 10, na watangulia kusoma katika jina la Yesu. Hata siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akamwambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine akashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya shanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwa kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Amen.
Amen. Naomba tukae. Wapendwa katika Bwana, kabla sijaingia kwenye ujumbe wa siku hii ya leo, nimeona ni vyema niseme jambo kuwapongeza kwa ajili ya maono ambayo mmeona na mnafanya sasa. Nimeona nisipotoa shukrani sasa, pengine kesho naondoka, alafu nitakuwa sina jambo la kuwashukuru. Lazima niwashukuru kwamba mmefanya kazi kubwa, na kama wanakamati wanavyoendelea, ni muda wa ajira umefikia kikomo, na tarehe 4 mwezi wa 6 ninafikisha miaka na 65 ya utumishi. Kwa hiyo nimeambiwa lazima nikapumzike. Sasa napumzikia usharika huu, yani maana yake namalizia miaka 65 kwenye usharika huu. Kwa hiyo niwapongeze katika hilo. Lakini pia niwapongeze sharika zote ambazo nimezunguka: Mafia, Magomeni, Kawe, Mbezi Beach, Ubungo, Maili Moja, Kipunguni B, Dovya, Buza. Hizi zote nazishukuru sana kwamba wamefanya pale kwa uwezo wao. Lakini kwa hapa Mbezi Juu, hii nadhani ndio umevunja rekodi. Umevunja rekodi. Na niwashukuru. Nitaendelea kuwashukuru na nitaendelea kuwaombea. Kwa kweli ninawapenda. Sio nawapenda kwa sababu mnanifanyia kitu kama hiki, lakini ninawapenda kwa ujumla sana sana sana. Kwa sababu kufanya kitu kama hiki sio kitu rahisi sana. Yaani kuwe na kitu cha ziada sio rahisi sana. Kwa sababu mtu anayetoa sadaka yake pengine amepanga chumba kimoja tu. Sasa huyu anamtolea mchungaji ajenga nyingine nyingine nyingine. Hayo kuwe na moyo wa tofauti. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Mungu awabariki sana kamati pamoja na watumishi wenzangu na baraza la wazee kwa maono hayo ambayo wameona. Kwa sababu tunaona wengine wanaagwa, lakini hakijafanyika kitu kikubwa kama hiki. Kwa hiyo lazima tuwashukuru. Tuingie moja kwa moja kwenye ujumbe wa siku hii ya leo, ndugu zangu. Ujumbe wa leo unasema njoo kwa Yesu kama unayo mizigo mikubwa na yeye atakupumzisha. Haijalishi ni mzigo gani ulionao katika maisha, lakini kwa ufufuko wa Yesu Kristo katika maisha yetu, mizigo yote tunatoa kwake. Njoo kwa Yesu kama unayo mizigo mizito, yeye atakupumzisha. Yesu mfufuka ni tumaini letu katika ulimwengu. Sikukuu ni sikukuu kubwa, inasherehekewa sehemu nyingi kwa sababu ya mtu huyu aliyepata mateso mengi, aliyepata shutuma nyingi, aliyepata maumivu mengi, aliyepigwa kwa mijeledi na akafa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Kwa hiyo ni jambo la kubwa mno kwa ulimwengu. Ndugu zangu, kufufuka kwa Bwana Yesu kunaleta matumaini katika maisha, matumaini tena matumaini makubwa katika maisha ya mwanadamu. Kufufuka kwake, matumaini makubwa. Lakini pia kufufuka kwake Yesu kunathibitishwa na malaika wakuu na wanafunzi wake, haswa wale wapendwa kina Magdalena. Walikuwa wanakwenda kwa lengo moja tu, kuutengeneza mwili, kuweka manukato. Wanafika wanakuta kaburi liko wazi. Wao kwanza ni watu mashahidi wa kwanza, ndio wanawake wa kwanza kupokea muujiza huu kwenye kaburi la Bwana Yesu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anakuwa ndio ufunguo wa uzima wa milele katika maisha yetu. Ni ufunguo.
Ndugu zangu, tunapoendelea kusherehekea sikukuu hii, Yesu alikuwa na wanafunzi wake, walikuwa nao karibu sana, lakini wameona mateso ya Yesu, wameona dhihaka za Yesu, lakini alikuwa anawaambia kwamba nitakufa, nitafufuka, siku ya tatu nitafufuka. Hawakuamini hivyo. Kwa hiyo ina maana yake ni kwamba katika kipindi hiki kigumu au katika kipindi hiki cha kukumbuka ufufuo wa Yesu, ni lazima kuwaza kabisa kwamba yeye Yesu anaweza kubadilisha maisha yale yalikuwa magumu kuwa rahisi kwake kwa maisha ya kiroho. Wale ambao tunawaona kwamba wana hali fulani, Mungu anaweza kukutumia ufufuko wa Yesu Kristo akabadilisha mambo bila kujua, akabadilisha mambo bila kuona. Kwa hiyo kwa kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo analeta tumaini pekee la ulimwengu, tumaini kwa watu ambao wanamtegemea yeye katika maisha, lakini tumaini kwa wale wanakubali mateso ya Yesu na ufufuko wake, basi aingie ndani ya maisha yetu. Ufufuo wa Yesu uwe ndani ya maisha yetu na kuamini kwamba yeye anaweza kufanya mambo makubwa. Mambo mengi yanayotuzonga na kutusumbua tumpelekee yeye, yeye anaweza kufanya. Ndugu zangu, Yesu ni tumaini la wote wanaomwamini. Wanaomwamini lazima wawe na tegemeo katika maisha yao. Lakini pia Yesu aendelee kutuimarisha sisi katika maisha ya kiroho. La msingi ndio hilo. Lakini sio ya kiroho tu, pia hata ya kimwili. Sio ya kimwili tu, pia hata ya kiakili. Na ndio maana nasikia kesho wamama wanaenda kufundishwa pia afya ya akili. Afya ya akili. Madaktari wanajua afya ya akili. Unaweza kumuona mtu anataka afya ya akili haipo, anahitaji msaada, kusaidiwa. Sasa sijajua kama daktari hiyo afya ya akili unapewa dawa au vipi? Halo? Halo? Katika ibada hii kuna madaktari? Mtu daktari asimame ati atanipa jibu. Halo? Daktari yote ajitolee. Nimuulize hili swali. Haya. Mpelekeni maiki Daktari Lema pale aseme kitu kidogo. Samahani wa kustukiza, lakini ndio hivyo. Hivyo afya ya akili tunapewa vidonge tupone. Swali rahisi tu. Kama nini basi tuanze kujiunga mkono kuja hospitalini tupewe, maana wengi wote wanaumwa ugonjwa wa afya ya akili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Afya ya akili ina stages, ina madaraja, lakini daraja la awali utapewa ushauri na nasaha mbalimbali na utakaa vizuri. Ikizidi basi itawajibika, utapewa vidonge. Amen.
Asante sana. Kitabibu hiyo. Kwa hiyo ina maana basi wagonjwa wa akili wako wengi. Yaani afya ya akili, afya ya akili, sio wagonjwa wa akili, afya ya akili. Lakini hata mzigo huo ni mzito, ukimpelekea Bwana Yesu anaweza kufanya. Ana nguvu za kipekee. Kama ameshinda kifo, hawezi kushindwa kutusaidia katika matatizo tulionayo katika ulimwengu wa leo. Lakini tumaini la kushinda kifo kwa Yesu, anaweza kutushindia magumu mengi tulionayo katika maisha. Lakini pia Yesu Anadhihirisha kuwa chuki na wivu vilishindwa na kuleta ushindi kwa Yesu kuwa mfufuka. Kwa sababu Yesu alikuwa na maadui wake ambao walikuwa wanamfuatilia, alikuwa na maadui wake ambao walikuwa wanamsemea mambo magumu, alikuwa na maadui wake wale ambao ingawa walikuwa wanampepea, wewe Mahosana mwana wa Daudi ubarikiwe, na baadaye wakasema asulubiwe. Hata hao siku ya ufufuko wa Yesu, Yesu ameshinda maadui hawa. Ndugu zangu, tunatafuta ushindi dhidi ya changamoto tulizo nazo hapa duniani kwa njia ya huyu Yesu mfufuka anayekaa katika maisha. Lakini natakiwa umkamate vizuri. Yaani huyu Yesu ni aina yake ya kipekee. Huwezi kukubali na kuamini kwamba huyo anaweza kubadilisha maisha yako. Ni lazima ujitose kikamilifu na moyo uwe safi. Kufufuka kwa Yesu kunatuletea ufunguo kwa mwanadamu anayekubali kwamba Yesu ni mshindi. Lakini pia mwili wa Yesu uliofufuka ni wokovu wa kila mtu anayemkubali katika maisha. Lazima kumkubali. Lakini pia anaweza kutufufua katika hali zetu tulizonazo, hali za magumu mengi tulionayo, hali ya mabadiliko mengi ya ulimwengu. Yeye anaweza kuleta badiliko katika maisha. Na kila mmoja wetu anapoendelea kuadhimisha sikukuu hii aone kwamba Yesu mfufuka anaweza kuleta badiliko la maisha yake aliyonayo. Badiliko. Cha msingi ni kukubali na kumwamini. Na ukimwamini yeye anaweza. Ukimwamini yeye anaweza kufanya. Ukikubali kwamba alete badiliko atabadilika. Ndio maana nasema njoo kwa Yesu kama unayo mizigo mizito, atakupumzisha. Mizigo mizito. Kuna mizigo mingi, lakini mzigo mzito ambao unashindwa kuubeba, mpelekee Bwana Yesu, ni rahisi kwake, anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndio maana Biblia inapoeleza kwamba wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza, ana maana hii. Ukikubali kupeleka mzigo wake kwa Yesu, yeye anakutua mzigo. Lakini kwanza ukubali kwamba mzigo ni mzito. Kama hujakubali kwamba mzigo ni mzito, inakuwa tabu kidogo. Kwa Mungu atusaidie katika siku ya leo. Mungu atuimarishe katika siku ya leo. Na Mungu atuimarishe kwa sikukuu hii ya mwaka 2024, Pasaka ya mwaka huu. Atuongoze, tumkaribishe katika maisha yetu, aweze kuleta badiliko la mizigo tunayo, tumpelekee yeye. Anaweza. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote wahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen.
Niyatafakari kwa bidii nikushike wewe, usiniache nipotee njia, nisije nikatenda dhambi Bwana. Lako e Bwana mwema, unifundishe kuyatii mausia yako Bwana, niyatafakari kwa bidii nikushike wewe, usiniache nipotee njia, Nisije kutenda dhambi Bwana. Kwa wale ambao hawajapokea bahasha, kwanza makofi mengi mengi kwa neno la Mungu. Haya, matatu mazito nayo ni barikiwe na Mungu aliye hai, baba mchungaji. Sasa wale ambao hawajachukua bahasha za Pasaka, tunaomba basi nyosha mkono, alafu wazee wa kanisa watakupa. Wewe ambaye bado, nyosha mkono wako, wazee wa kanisa naomba muangalie watu mpaka kule VIP. Wakati mkigawa hizo bahasha, ni watangazie kwenye mtandao. Tuma sadaka yako kwenye kodi namba 56 33 856. 56 33 856 kwenye M-Pesa. Kwa sasa kwenye skrini yako namba zinapita kwa mwendo wa taratibu. Alafu ukiingia kwenye M-Pesa namba 4 inasema lipa kwa simu, alafu narudi namba 1. Ukija tena namba 1 unakuta imeandikwa KKKT Usharika wa Mbezi Juu. Tuma sadaka yako, weka namba yako ya siri na sadaka yako itakuwa imefika. Na wakati tukitoa sadaka hii ya shukrani ya Pasaka, kwaya ya uinjilisti karibuni.
Hayumo, hayumo, hayumo kaburini. Hayumo, hayumo, hayumo kaburini. Hayumo Yesu, hayumo, hayumo kaburini. Hayumo, hayumo, hayumo kaburini. Hayumo, hayumo, hayumo kaburini. Hayumo Yesu, hayumo, hayumo kaburini. Hayumo, hayumo, hayumo kaburini. Hayumo, hayumo, hayumo kaburini. Hayumo Yesu, hayumo, hayumo kaburini. Hayumo, hayumo, hayumo kaburini. Hayumo, hayumo, hayumo kaburini. Hayumo Yesu, hayumo, hayumo kaburini. Ameshinda kifo mauti, mtetezi wangu yu hai. Amebeba utukufu,
3:17 cha kutumaini sina. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni. Oh, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni. Oh, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, oh, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tunaendelea na utoaji wa sadaka ya ahadi, jengo, mfuko wa elimu na hapa mbele huduma za jamii. Karibu kwaya ya vijana tukitoa sadaka hiyo. Ahadi, jengo, mfuko wa elimu na huku mbele huduma za jamii. Kwaya ya vijana.
Basi tukiwa tunamalizia kutoa sadaka, tuimbe namba 180, Bwana u sehemu yangu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu katembee pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea wewe. O mali hapa sikutaka